Mpendwa mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Frater Joseph Theoduli wa Jimbo Katoliki Moshi. Nasoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Alhamisi ya tarehe ya 21 ya mwezi wa kwanza 2021 katika mwaka B wa Kanisa. Pia leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agnesi Mfiadini. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 7 aya 25 hadi ile sura ya 8 aya ya 6. Na somo la pili linatoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya 7 hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Yesu alijitenga yeye na wanafunzi wake akaenda baharini. Mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu na Idumaya na ng'ambo ya Yordani na pande zote za Tiro na Sidoni. Mkutano mkuu waliposikia habari za mambo yote aliyokuwa akiyatenda, wakamwendea. Akawaambia wanafunzi wake ya kwamba chombo kidogo kikae karibu naye kwa sababu ya mkutano, wasije wakamsonga. Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, "Wewe ndiwe mwana wa Mungu." Akawakataza sana wasimdhihirishe. Neno la Bwana. Ujumbe katika masomo ya leo unatuonyesha Yesu ndiye mkombozi wetu. Ndugu zangu katika Kristo, Injili tuliyoisikia inamuonyesha Yesu akijitenga pamoja na wanafunzi wake. Kujitenga pamoja na wanafunzi wake ni lugha ya picha inayoashiria kuundwa kwa taifa jipya la Israeli ambalo halitawabagua watu wa mataifa mengine, kwani mwanzoni taifa la Israeli liliundwa na Wayahudi peke yao. Katika Injili, mkutano mkuu unamfuata Yesu kutoka Uyahudi na maeneo mengine ambayo yalikuwa nje ya himaya ya Uyahudi kama vile Tiro na Sidoni. Hii ni kudhihirisha kwamba wokovu wa Kristo anayeunda taifa jipya na takatifu ni kwa ajili ya watu wote wanaokubali mwaliko wake na kumfuata. Ndugu zangu, kwa sakramenti ya ubatizo sisi nasi tumekuwa wana wa Israeli, kwani wote wanampokea anawafanya kuwa wana wa Mungu. Rejea Injili ya Yohani sura ya 1 aya ya 12. Mtume Petro anakazia kusema kwamba kwa ubatizo tunakuwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, aliyewaita mtoke gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya ya 9. Kumbe Kristo anatualika tumfuate ili kushiriki matunda ya ukombozi aliyotuletea na anayetenda kati ya watu. Baada ya watu kusikia habari za mambo yote Yesu aliyokuwa akiyatenda, wanamwendea, wanamfuata ili aweze kuwasaidia katika misiba yao, yaani shida zao. Katika maisha yetu ya kila siku tunakumbana na matatizo mbalimbali ambayo yanatukosesha furaha na amani. Yesu mkombozi wetu anatutoa katika utumwa wa dhambi na mauti. Yeye ndiye kuhani mkuu ambaye amejitoa sadaka kwa ajili ya wanadamu wote. Sadaka anayoitolea Yesu ni tofauti na zile za makuhani wengine. Yesu anajitoa yeye kuwa sadaka, tena anajitoa mara moja tu na yatosha kwa nyakati zote. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 7 aya ya 27. Hivyo Kristo anaunda taifa jipya na sadaka mpya. Anafanya mambo yote kuwa mapya.
Taifa hilo jipya alilounda la Israeli ndilo kanisa ambalo ni kielelezo cha Kristo. Kama vile taifa la Israeli lilivyokuwa na makuhani kwa ajili ya kutolea sadaka, Kristo anakuwa kuhani mkuu mpya wa namna yake. Turejee waraka wa Waebrania sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya pili. Hata hivyo, kwa kuwa kanisa bado lipo safarini hapa duniani, ilimpasa Kristo kuwateua makuhani wapya wa Agano Jipya. Ndio hao aliowatenga katika Injili ya leo, na mara moja anawapa majukumu jinsi ya kushiriki kazi yake ya ukombozi kwa ufanisi. Maaskofu katika kanisa ndio warithi wa mitume. Hawa wakisaidiwa na mapadri ndio wanaoshiriki ukuhani wake na kuendeleza utume wake hapa duniani, yaani wamtumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni. Rejea waraka wa Waebrania sura ya 8 aya ya 5. Ni ukweli kwamba kuna wanaomfuata Kristo kama mkombozi wao na wengine wanafanya maigizo tu kwa maneno na sio kwa matendo. Imani na matendo yetu yanapaswa kwenda pamoja kama Mtakatifu Agnesi tunayemkumbuka leo alivyofanya, kwani imani bila matendo imekufa. Rejea waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya ya 7 aya ya 17. Ndugu zangu, wengi siku hizi wanajitenga na kuliacha kanisa ambalo ndilo nyumbani kwao. Kanisa lililojengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la msingi huo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya 19 hadi ya 20. Kujitenga na kanisa maana yake ni kujitenga na Kristo mwenyewe. Mama kanisa aliye na utajiri mwingi anatulisha kwa njia ya vipawa alivyoaminishwa na Kristo. Ndio sakramenti zinazotuletea wokovu. Wengine wengi wanatangatanga kwenye makanisa mbalimbali. Tujiulize kama tunamtafuta Yesu huko au tunataka vionjo vyetu wenyewe. Wengine ni Wakristo lakini kutwa kucha ni kwa waganga. Je, Yesu anapatikana huko? Mapepo wanamtambua Yesu kama mwana wa Mungu. Tujiulize, mimi na wewe tunamtambua Yesu kama nani? Kama tumemkubali Yesu, basi tuache kutangatanga kiimani huku na kule, tutulie miguuni pake na kujifunza kwake kama alivyofanya Maria. Ndugu zangu, nira ya Yesu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Basi tumfuate kwa imani yeye aliye Mwokozi wetu, ili aponye magonjwa yetu, atulize mahangaiko ya nafsi zetu, azipatie roho zetu amani na kitulizo, tupate kuwa na muungano naye, na mwisho wa maisha yetu turithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.